Hello guys, kwa majina naitwa Esther, natumika na MBL TV online. Nyuma kamera niko na Mfasto the King. Na siku ya leo tuko kwenye uwanja fulani ambao unapatikana Linköping na tutaenda kuzungumza na vijana mbalimbali. Mambo kaka.
Poa poa poa.
Kwa majina naitwa nani?
Ni mane. Naitwa Jack.
Hivi Jack ni mtu wa aina gani?
Kivipi nategemea?
Yaani hali zako labda mtu hasira hasira au mtu tu ambaye
Mi ni mtulivu, mkarimu na huwa najisikia furaha sana kusaidia watu.
Okay, vizuri sana. So hizo hali huwa tunazipata sana kwa watu kusifu mtu, lakini ni changamoto kusikia mtu anajisifu peke yake pasipo kusikia kwa mtu fulani. Hiyo inatokana.
Mimi sijisifu, ni watu wenyewe huwa wananiambia niko hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeweza kukisikia kutoka kwa watu ambao wananifahamu.
Okay, vizuri sana. So siku ya leo tunakuona hapa maeneo fulani, sijui ni maeneo gani.
Tuko Linköping, tupo kwenye uwanja wa Linköping. Tumeshafanya mazoezi na tumemaliza. Sasa hivi hapa tunaandaa mechi kesho. Tunaenda kukutana na sijui ni Stockholm, sijui wanahitaji au ambao tunakutana nao kesho, lakini nasikia kwamba wana wachezaji wengi wazuri na sisi tumejipanga. Nafikiri kesho itakuwa ni mechi nzuri ya nafikiri siwezi nikaangusha watu ambao watakuja kunitazama. Kwa hiyo watu waje kunitazama, nitafanya kitu kizuri sana kesho.
Okay, vizuri sana. So hapo hapo kwenye wachezaji wazuri. Nimesikia kwamba umesema kuna wachezaji wazuri. Hiyo labda inakupa wasiwasi fulani au?
Hainipi wasiwasi wowote kwa sababu na mimi mwenyewe ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo najua kila ambacho nitaweza kukifanya kesho uwanjani.
Okay, vizuri sana. So wewe unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza sehemu nyingi tu, nacheza katikati, nacheza back kama vile yeah, defender au forward.
Okay, vizuri sana. So kesho unategemea kucheza namba ngapi? Au utacheza zote?
Siwezi nikacheza zote, inategemea pia na wachezaji ambao tutakuwa nao kesho. So ila mi ningependelea zaidi kucheza forward kwa sababu niweze kufunga goli nyingi.
Okay, vizuri sana. So unategemea kesho itakuwa ni mnapigwa au mtapiga?
Kesho najiamini sana tutafunga kwa sababu tuna wachezaji wazuri na mimi pia nimeweza kuwaona ambavyo tumeweza kucheza hapa. So naona tumejiandaa vizuri, tutafunga kesho.
Yana kwa wale ambao wanasema kwamba Linköping itapigwa, una neno gani la kuwaambia labda?
Waje wajionee wenyewe, waje kuona kila ambacho tutakifanya kesho.
Okay, vizuri sana. Asante kwa muda wako.
Haina shida.
Hata na siku ya leo niko maeneo fulani na mkaka fulani nataka kutambulisha kwa majina peke yake. Kaka unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa David Dagwa, ndo majina ambayo huwa ninajulikana.
Okay. Okay, ungepunguza kwa mziki kidogo kwanza. Tuulize mawili matatu.
Okay, haina shida.
Okay, hivi Dago ni mtu aina gani?
Ya, kawaida tu, mtu wa kawaida sana tena sana. Ya, mpenda cheko mitaani sana hivyo basi.
Okay, vizuri sana. So siku ya leo tunakuona hapa, labda unafanya nini maeneo haya?
Ya, hapa nimekuja kusapoti wadogo zangu ambao wanaenda kesho, na nadhani kesho wataenda Stockholm kucheza nani mechi, ndio maana niko hapa kwa kuwapatia tu moyo support hivyo basi.
Okay, vizuri sana. So unategemea mechi ya kesho watapiga au watapigwa?
Ya, hao madogo mimi huwa ninawaamini sana tena sana, na nina imani 100% watashinda kesho.
Okay, vizuri sana. Kwa wale ambao wanasema kwamba Linköping watapigwa, una neno lipi la kuambia labda?
So unajua kwenye mambo ya mpira mara nyingi sisi mashabiki huwa tuna maneno sana ya kuongea. Sasa unaona hao nani watu wa Stockholm wanasema eti tutapiga Linköping, ni mashabiki, lakini sijui kama unaweza ukamhoji mchezaji wote yule ambaye atacheza mechi kesho atasema eti Linköping watapiga, sijui hicho kitu. Unaona?
Okay, vizuri sana. So Shiraki amesema kwenye interview ya Mifa TV kama sijakosea, amesema kwamba Linköping hakuna wachezaji. Una lipi la kumjibu Shiraki?
Ya, mimi ambacho tu nitamwambia Shiraki ni kwamba Linköping wachezaji wapo, na ndio maana hii mechi imeundwa. Usingekuwa timu wala wachezaji, hii mechi isingekuwepo. Basi.
Kwa hiyo wajiandae tu basi, hivyo tu basi.
Okay, neno la mwisho kwa watazamaji wa MBL TV na kwa wale ambao wanatuangalia kutoka Stockholm, niseme wachezaji wa Stockholm, neno la mwisho.
Ya cha kuambia tu ni kwamba mashabiki wa TV yetu MBL, endeleeni kufuatilia mambo mazuri yanakuja, hivyo tu basi.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Haina shida dadangu.
Kwa majina naitwa Amuri.
Ya hivi Amuri ni mtu aina gani?
Amuri ni mtu wa kawaida, ni mtu wa kawaida tu.
Okay, vizuri sana. So siku ya leo tumekuona hapa, labda unafanya nini mazingira haya?
Siku ya leo tunafanya mazoezi ya mechi ambayo itachezeka tarehe 31, yani kesho.
Okay, so hiyo mechi itachezeka kesho mida saa ngapi?
Mechi itachezeka kesho mida ya saa 9 na dakika 30 Stockholm.
Okay, so wachezaji ambao watacheza kule watatoka hapa Linköping au na wachezaji wengine ambao mtakutana nao kule?
Wachezaji ambao watacheza watatoka hapa Linköping, japokuwa kulikuwa wengine ambao walitoka nje ya Linköping kuja kuchezea timu ya Linköping. Kwa hiyo walitoka manyumbani kwao, tunakutana hapa Linköping ndo tunaenda moja kwa moja hadi Stockholm.
Okay, na hiyo labda inategemeana nini mpaka watu wengine watoke sehemu zingine waje wachezee hapa Linköping? Hiyo inategemeana nini?
Hiyo inatokana na watu kupenda wanapenda kucheza, kwa sababu tulituma nani tangazo, yani ni kama afishema, wakaona nao pia wakapenda, kuna mechi basi acha na mimi niangalie kama naweza nikaenda kucheza. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Okay, vizuri sana. So ratiba ya kesho imekaaje? Mtatoka hapa saa ngapi mpaka kufika kule uwanjani saa ngapi? Mnajipangaje kuhusiana na mambo mengine kule?
Kuhusiana na ratiba, tunapanga tutoke hapa kesho na saa 6 na dakika 30. Watu wote tukue tushakutana sehemu ya 8 ambapo tutakutana, tuingie kwenye gari zetu na tuseme.
Okay, vizuri sana. Na hivi haitakuwa na ugumu fulani hiyo saa 6 mkianza saa 6:30 kufika kule, labda mkakuta trafiki ni iko vibaya, hiyo haitaleta changamoto?
Yawezekana, lakini hapa na Stockholm ni kama masaa mawili na ni weekend. Nafikiri hakuwezi kuwa magari mengi sana kama ni weekend. Nafikiri hakuwezi kuwa traffic sana. Hakuwezi kuwa traffic sana kwa sababu ni weekend, na weekend watu wengi wao wanatulia, magari haina sana barabarani, so trafiki haiwezi kuwa nyingi sana barabarani.
Okay, vizuri sana. Sasa ikitokea, kwa sababu ni kitu ambacho hatujui, ikitokea mkikutana na trafiki nyingi sana njiani na ikachelewesha, na kule uwanja labda ulikuwa unatakika yani mmeukodi huo uwanja mtaulipia, so mnafelisha wenzenu, mnategemea hiyo mechi mtaicheza au ndo itaahirishwa kutokana na mmewachelewesha?
Hapo sasa tunaweza tukasema sasa hii itakuwa ni bahati mbaya sana. Yaani bahati mbaya sana ambayo inaweza ikatokea. Kwa sababu okay, tuseme trafiki ina nani? Inatuzuia tunafika kule nyuma. Tutaangalia jinsi gani ya ambayo tunaweza tukafanya tu ile tucheze mechi. Pengine tunaweza tukaiahirisha tukapanga siku nyingine tena.
Okay, vizuri sana. Okay, vizuri sana. So hiyo haitakuwa na changamoto kwa wale wenzenu, labda kama wamewaandalia chochote, vitu vinaharibika kutokana na mmeahirisha na kuharibia tu muda. Hiyo unadhani kwamba hiyo inaweza ikapendeza na ikawafanya tena wapate ingine nguvu ya kualika tena ingine mechi?
Ndio, nafikiri wanaweza wakaelewa kwa sababu sio makosa yetu. Ni sio makosa yetu. Kwa hiyo nafikiri wanaweza wakaelewa na wakaangalia nini cha kufanya pia. Na tukakaa pamoja tukaongea na tukapanga tena siku nyingine mpya ambayo tunacheza mechi. So nafikiri wanaweza wakaelewa, hakuwezi kuwa tatizo sana.
Okay, vizuri sana. Turudi nyuma kidogo kwanza. Umesema kwamba mtaanza safari saa 6:30. Vipi kwenye hali ya sisi Wabembe? Mkipangiwa saa 6:30, tujue hivyo imekuwa saa 7:30, kama saa moja hivi ambayo labda watu wamechelewa. Hiyo mmeipangaje? Mmeangalia hiyo au mmepanga tu kwa sababu ni kupanga?
Hiyo tumeangalia na tumepanga hivyo. Na ambaye hatakuja kwa muda, yani tukishakutana pale saa 6 dakika 30 Tunaingia kwenye gari zetu, ambaye hatakuja saa hiyo tunamwacha anabakia.
Okay, na kwa kuwa ametoa hela hiyo itakuwaje? Mtarudishia hela zake au ndo mtakula na mnamwacha tu?
Naweza nikasema kwamba sio kosa letu kwa sababu taarifa zote zilikuwa zishatolewa, ratiba yote ilikuwa ishatolewa kwamba utakutana saa fulani tuondoke, mwenye atakuja nyuma basi amebaki. Kwa hiyo nafikiri haiwezi kuwa tatizo letu, bali inaweza kuwa tatizo hiyo mtu ambaye alitoa pesa na kuja kwa muda, so atabaki tu.
Okay, vizuri sana. So kuna watu wanasema kwamba Linköping watu hamtapiga, mtafungwa. Hiyo wewe una hiyo kauli unaichujaje labda?
Ni kwamba mchezo hatujauona, kwa hivyo siwezi nikasema kwamba tutafunga au hatuwezi tukafunga, ila kwa navyoona wachezaji wetu pia tuko vizuri, hatuko vibaya kivile. Kwa hiyo naweza nikasema nina imani ya kwamba tutafunga.
Okay, vizuri sana. Shiraki amesema kwamba hapa Linköping hakuna wachezaji. Hiyo kauli wewe kwako inakuingiaje na una lipi la kumjibu Shiraki?
Wachezaji wapo Linköping, naweza nikamwambia kwamba wachezaji wapo Linköping na wapo vizuri sana, wapo vizuri sana, wachezaji wapo tena wengi.
Okay, vizuri sana. So asante kwa muda wako.
Asante sana na wewe pia.
Okay, pamoja.